Kwa hiyo nataka nikueleze ni nini, kwamba sadaka ni dai la kiroho la kisheria, na ukienda mahali popote pana ibada, yule anayeongoza ibada asipokupa nafasi ya kutoa sadaka, dai kwa nguvu, kwa sababu inakutengenezea mahusiano na huyo Mungu uliokuwa unamwabudu. Mnanielewa? Mnanikasirikia? Ndio kwamba ukafika mahali kuna ibada alafu ukanyimwa nafasi ya kutoa, dai kwa nguvu, kwa sababu umenyimwa baraka ya hiyo ibada, kwa sababu kila baraka ina ibada, kila sadaka kila ibada ina baraka. Amekunyima baraka ya hiyo ibada, lazima udai kwa nguvu, kwa sababu unapotoa achilia hiyo sadaka ndipo unapokuwa umesalimisha moyo wako, na unaposalimisha moyo wako unasalimisha yaliyo moyoni mwako. Unakuwa unasalimisha namna hiyo, lakini unakuwa unatafuta baraka ya yule Mungu wa ile ibada. Na ndio maana kabisa najua kabisa, sijui makanisa mengine, lakini asilimia kubwa ya makanisa huwa wanatoa baraka baada ya kutoa sadaka. Si ni kweli? Si ni kweli jamani? Kama ni Mluteri kama mimi, huwa wanatoa baraka pale mwishoni. Haijalishi ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nani, maadamu yuko pale madhabahuni amekuwa kuhani wa zamu, lazima atatoa baraka. Tena anatoa ile baraka ya Haruni kwamba Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana afanye nini. Alafu ngoja nikwambie, usiondoke kwenye ibada bila kukamilisha kile kipengele cha kupokea baraka. Mnanisikia? Mnanisikia? Wako Wakristo ambao wakishatoa sadaka huwa wanaondoka. Usiondoke, unakuwa hujakamilisha ile ibada, lakini umeondoka, Mungu wa ile ibada hajakupa baraka. Wangapi mlishai kuondoka kabla ya kipengele cha baraka? Nyosha mkono. Asinyoshe, sikuulizi maswali mengi sana, nyosha. Yaani umemaliza kutoa sadaka, kulikuwa na jambo jingine linaendelea, hatujafika kama ni wa Luteri, hatujasema salamu Yesu Bwanangu, alafu wewe kwa sababu una haraka zako, sema nina haraka zangu, sema nina haraka zangu. Toa ushirikiano basi, fungua mdomo, sema ninakuwa na haraka zangu. Ukaamua kujiondokea kabla hujapokea baraka, unajua unakuwa hujakamilisha. Lazima mwishoni usubiri upokee baraka, na anayetoa baraka hatoi kwa ajili yake, anatoa kwa niaba ya Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa anaposema Bwana Mungu akubariki na kukulinda, manake unataka Mungu atembee pamoja nawe unakokwenda. Sasa wewe una haraka, unajiondokea kabla hujapokea baraka, na ndio maana Biblia inasema usifanye haraka kuondoka mbele za uwepo wa Bwana. Usifanye haraka, kwa sababu Mungu anataka akubariki. Ndio maana unanyosha mkono, pokea baraka ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anakubariki. Baraka ni kuwekeza. Anasema ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Baraka inakuwa inawekezwa kwako. Kwa hiyo unapokuwa unaachiliwa baraka, lazima uipokee ile baraka na uamini kwamba umepokea, na Mungu aliyepokea sadaka yako amekubariki na unaenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Umeamini kwamba amenibariki, anaiongoza njia yangu, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akutetee uingiapo na utokapo, alilinde njia yako. Na unasema amina, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Na unasema na iwe kwangu kama kuhani wa madhabahu alivyosema. Usifanye haraka, kwa sababu ni kipengele muhimu sana kwenye ibada, na kinakuja ulipoachilia sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Kutoka 23. Kwa kama uko hapa usitoke tena ibadani bila kupokea baraka. Ninaenda kuwapikia watoto chai. Toka umepika miaka mingapi? Kitabu cha Kutoka 23. Kitabu cha Kutoka sura ni 23. Sura ya 23 ule mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Kutoka 24, 23, I mean, 14, 15 anasema hivi: mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu Mikono mitupu, hapana mtu. Kwa lazima unapokuja ibadani tafuta kitu, kama vile ambavyo mtu akitaka kuiendea madhabahu ya giza anatafuta kitu, lazima aende na kitu. Na Mungu anasema usije mikono mitupu. Maadamu amekupa nguvu, labda ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, lazima uende na kitu cha kuonekana nacho mbele za Bwana. Unapotoa sadaka, maanake unatafuta kuonekana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa ni dai la kisheria. Angalia ile Torati 16:16. Ya Kumbukumbu la Torati 16:16. Kumbukumbu la Torati 16:16. Biblia inasema hivi: tatu mwaka na wamtolee na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali alipopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Ndio wazo linatokea tena hapo. Kwa hiyo kama Mungu anasema msitokee, hiyo ni sheria tena ni amri. Lazima utafute kitu tena cha thamani kitakachouwakilisha moyo wako, kitakachowakilisha moyo wako. Kesho nitakwambia unapotoa sadaka ni kitu gani kinatokea. Unapotoa sadaka ni kitu gani kinatokea. Kwa hiyo ukija kwenye ibada na ukaacha kutoa sadaka na cha kutoa unacho, hiyo ni dharau kubwa. Hiyo ni dharau. Sema hiyo ni dharau. Nimesema sema hiyo ni dharau. Ukaja kwenye ibada ukaacha kutoa na cha kutoa unacho, yaani inakuwa ni dharau kubwa. Mungu atusaidie sana. Jambo la nne ambalo nataka tumalize nalo. Jambo la nne, hatutoi sadaka kwa sababu Mungu ni maskini. Andika hiyo sentensi, ni muhimu sana. Hatutoi sadaka kwa sababu Mungu ni maskini au kwa sababu Mungu ni muhitaji sana. Hapana. Hatutoi sadaka kwa sababu Mungu ni maskini. Hatutoi sadaka kwa sababu Mungu ni maskini au Mungu ana uhitaji sana. Hapana. Angalia maandiko haya ya 24. Angalia Zaburi ya 24. Ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza. Angalia Biblia anasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Okay. Mnaniruhusu niulize swali? Mnaniruhusu niulize swali? Hawajajibu wote, wengine hawataki niulize maswali. Mnaniruhusu niulize swali? Nani hapo ana pesa ambayo hajakusudia kuitoa sadaka leo? Nyosha mkono. Una pesa, labda una sadaka lakini una pesa nyingine ambayo hujapanga kuitoa kama sadaka. Nyosha mkono. Sitaidai jamani. Sasa huyu anataka anaanza kuniuliza ni shilingi ngapi. Wewe nyosha mkono. Sema fedha nilionayo mikononi mwangu ambayo sijapanga kuitoa sadaka si ya kwangu, ni ya Mungu. Una uhakika? Weka mkono chini. Nimesema hivi, pesa sawa. Angalia mfano unataka kufanya hapa. Una uhakika asilimia zote? Kwa nikikwambia utakubali? Eh? Mimi sijakuuliza ni ya nani. Sasa unajua naanza kusema ni ya vijana. Nikikwambia nipe utakubali?